Ila mama, hili limenikaa moyoni linansonona.
Jamani, kwa nini vitu vingine sio vya kubisha? Umeshaelewa? Vitu vingine sio vya kubisha. Hujaniwekea kondomu mimi kwenye swali yangu wewe. Hujaniwekea kondomu kwenye swali yangu, hata kuna unataka kumaanisha kwamba nimeweka mwenyewe kondomu.
Inakubidi ujitwarishe mwili wako, uweke udhu, uanze kufunga kama kawaida, na swala uswali swala zote. Nadhani umenielewa.
Yaani ndani mimi Muislamu peke yako. Yaani mimi ndo Muislamu peke yangu nataka niswali.
Yaani yule kama ile baba vile vile kile kibiongo, akili zake si zikoje. Haya. Na wewe ngoja akazungumze naye yule bwana mkubwa, urudi mbilini kwako. Hapa hali ngumu. Kama atashindwa kuzungumza naye vizuri, ndio nitakwenda mwenyewe. Umeelewa? Saibogi macho ya paka mwenyewe nitaenda kuzungumza naye. Kiroho mbaya wewe nini na wewe tumekugea tu kama vile msaada. Una maisha gani kuishi na mwanamke mzuri kama yule? Nitaenda kumchana kama atakuwa amekataa. Ushanielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Karibu binamu.
Hilo haliwezekani. Tena hilo haliwezekani kabisa. Nishafanya maamuzi yangu, tena naomba yaheshimiwe.
Hebu tulia bana wewe. Ushafanya maamuzi, unafanya maamuzi gani wewe? Ha? Wewe una maamuzi gani? Huyo Mwenyezi Mungu anasamehe, tutakuwa mja wake. Hebu nisikize kwa umakini. Dada yetu umetoka naye mbali. Sawa? Angalia ulipotoka naye mpaka hapa mlipofikia. Ulikuwa huna ueleweki, unalala wapi, unakula wapi, unaishi vipi? Amevumilia we mpaka sasa hivi mna kichumba, mnakaa pamoja, mnasema sasa hivi ndio mnataka mgombane. Ah jamani, fanya hivyo bana, domole. Tulia, enjoy. Wewe una makosa yako. Wewe unazurura, wewe unatembea kutoka hapa Dar tu Kongo. Hapa katikati ufanyi lolote. Mimi mwenyewe kazi nishazifanya hizo, nazijua vizuri. Najua vizuri lazima uwe na mikole. Hilo inajulikana kiume, ila tunakuwa tunanyamaza tu, na usimuone yule mbaya. Nampenda dada yangu vizuri tu, na najua kwamba yule mtu yoyote anaweza kumtongoza. Sawa, bado anadai yule. Hebu jifikirie hilo bana, achana na mambo hayo bana, usitoe uamuzi wa ghafla ghafla kama huo. Mungu hapendi, afu mwezi wa Ramadhani huu.
Nakuheshimu sana. Maamuzi yangu naomba yaheshimiwe. Mimi nimemaliza basi.
Asa ndio heshima ya wapi hiyo? Ha? Ndio unaniheshimu hivyo? Au mama kunizalilisha? Wewe nini Rich Mavoko mwenyewe ameimba kuchapiwa ni siri ya ndani. Wewe unaitangaza. Hey. Ukaenda jando gani huyu?
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba, hata umweza Ramadhani shetani kichwani anatupa.
Ustazi, lengo na dhumuni la kuja hapa kwako ni kuhusu taarifa ambazo tumezisikia pale msibani. Mimi nikanukuu katika kichwa changu, nikasema ndakuja kukuuliza ustazi wangu. Ustazi, yule kijana amefariki akiwa anatabasamu, na inavyoonekana yule kijana kwa matendo ambayo alikuwa anafanya hapa mtaani sio mema kabisa. Wao walitufundisha kwamba mtu ambaye akifa akiwa anatabasamu ni mtu ambaye anaenda peponi. Inawezekanaje yule kijana akaenda peponi?
Mashallah. Labda niongee kitu kimoja. Siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba mtu anapofariki akiwa anatabasamu moja kwa moja anaenda peponi, ila kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba zipo dalili zinazomuonyesha marehemu zikimtokea huyo basi ataenda peponi. Na vile vile Mtume Muhammad ametufundisha ya kwamba zipo dalili zikimtokea marehemu zinamuonyesha ishara ya yeye kwenda sehemu pabaya, yaani nazungumzia motoni. Mtume Muhammad alisema ya kwamba yeyote mwenye kufa akiwa yuko sehemu mbaya, aidha baa ama gesti, basi hiyo ni ishara mbaya sana ya kifo chake. Lakini vile vile Mtume Muhammad amesema ya kwamba mja yeyote atakayekufa akiwa kwenye matendo mazuri na akafa kwa kifo kama hiki tunachokiona kwa ndugu yetu, basi hii kwake ni ishara nzuri sana. Sasa kwa kupitia hilo, huenda mwenzetu Mwenyezi Mungu amemjalia kifo chake kimekuwa cha kheri, na kulingana mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu amjalie heri huko anakoenda. Na mara ya mwisho nakumbuka alinifata.
Nimekuja hapa kwa lengo thabiti kabisa, kwa sababu nimejikuta ni mtu ambaye sina amani kwa yale mabaya aliyofanya. Hata mtaa wenyewe unanizungumzia vibaya kwa mambo aliyofanya. Unanizungumzia mimi kibaka, mimi muuni, mpolaji, mimi mtukutu, machafu yote ambayo unafahamu wewe wanazungumzia mimi. Nimeona nijirudi nyuma na kukufuata wewe, kwa sababu pia tunaingia kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa kutubu na ukasamehewa pia. Kwa hiyo nachohitaji tu msaada wako, nisaidie ili nimjue Allah.
Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hama hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Ni vijana wachache wenye kukumbuka kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala pale tu wanapogundua kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu. Kikubwa nachokuomba, kama kweli umeamua kumrejea Allah, basi fanya toba ya kweli. Pale utakapofanya toba ya kweli, Mwenyezi Mungu atakupokea na atakusamehe madhambi yote uliyoyafanya.
Na ndio maana lengo la kukutafuta, kwa sababu nishajijua mimi ni nani na natakiwa nifanye nini, kwa sababu najiona kama ni binadamu kama binadamu wengine. Nachokitaka mimi au msaada wangu mimi, unifundishe namna ya kumjua Allah ili anifute na anisamehe dhambi zangu zote nilizofanya.
Mimi sina shaka, sina shaka hata kidogo. Kama kweli umeamua kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, mimi niko tayari kukufundisha mambo yote yenye kumhusu Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa, wewe kwa sasa inatakiwa ubadilike, usiwe yule wa zamani. Uisome Qur'ani, umjue Mwenyezi Mungu na ufanye mengi yaliyokuwa mema. Sasa jambo la msingi, twende nyumbani nikakufundishe machache ili upate kuyajua.
Sawa.
Swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama kabisa kufanya ibada. Labda nikuambie kitu kimoja. Umeanza kuswali swalatul fajr na sasa hivi tumefanikiwa kuipata swala ya Ijumaa. Tena imekuwa baraka kubwa sana. Umeanza siku nzuri sana kufanya ibada. Nachokihitaji toka kwako, ufanye ibada ya kweli. Kama umeamua kweli kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wako uende moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Na hata toba yako huwezi jua, huenda leo Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yako yote. Kwa hiyo nachokuomba na ninachokusihi, kwa kuwa umeshaanza kufanya ibada, isiwe mara moja tu. Kama leo nimekuja nyumbani na kuita, unakuwa mzito kuamka, yani wewe mwenyewe unaposikia adhana unaamka unakuja msikitini.
Mimi nimekuelewa vizuri sana Shehe. Pia nakushukuru sana kwa kunifanya kumjua Allah. Pia sitoweza kukuangusha.
Na imani nitafanya vizuri, nitafanya kama wanavyoniambia, kwa sababu hata mwenyewe pia najiona sasa nimeanza kuwa mtu mwingine. Nimeanza kujiona nimeanza kuwa mtu safi. Nitajitahidi kufanya ibada mara kwa mara kama wanavyoniambia, ili kuendelea kuwa mtu safi na mtu bora, kwa sababu kama nitazidi kuwa bora au tutapozidi kufanya ibada, na imani hata Mungu mwenyewe pia anaweza kanisamehe madhambi yangu yote ambayo niliyofanya.
Basi inshallah. Sasa mimi ngoja nifike nyumbani. Ah, inshallah tutakutana.
Kwa ustazi, kwa ina maana mtu unaweza ukafanya dhambi na ukaomba toba ukasamehewa kabisa?
Naam. Kwa mujibu wa Mtume Muhammad alisema ya kwamba mja yeyote mwenye kufanya toba ya kweli na ikamfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo anasamehewa moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana endapo utafanya toba ya kweli, Mwenyezi Mungu anakusamehe na unakuwa mtu wa peponi hata kama ulikuwa unafanya madhambi mengi.
Basi sawa ustazi, mimi nimekuelewa. Naomba niwe nyumbani niende nikaandae iftari.
Ah, karibu sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Unajua hakuna yeyote ambaye anapaswa kumlaumu mwenzie kati yangu mimi na wewe. Sisi sote ni wakosefu. Cha msingi tukae tuangalie ni nani atakayemvisha paka kengele. Labda nikwambie kitu mpenzi wangu. Haikuishia kwako tu. Mume wako alidiriki kufika mpaka nyumbani kwetu na alizungumza maneno makali mno. Kaka yangu ilimpain sana. Alinifokea, alijawa na jazba na huzuni tele. Lakini yote kwa yote, mumeo ameamua kukuacha. Na amesema mimi nikuoe wewe. Kwangu ni sawa tu. Ni sawa kwa sababu mimi nakupenda na sijafikiria hata siku moja kuachana na wewe. Trust me baby. Hiki ninachokuambia kinatoka katika uvungu wa moyo wangu, isipokuwa mdomo unawasilisha tu. Okay, tuachane na hayo. Upo wapi kwa sasa? Ala, kwa shangazi. Sasa nilikuwa nahitaji kesho tuonane. Ah, why not? Come on baby. Yaani wiki ipite bila mimi kuiona sura yako? No, I can't. Hapo kwenye kesho kutwa ndio utakuwa sawa. Tufanye kesho kutwa sasa. Hapo sawa mpenzi wangu. Haya. Haya. I love you. Haya. Mwah, baby.
Leo shetani amekutana na wali na mandondo, wali na maharage, na asiposema bismillahi tu kuba mbinyo.
Naishi naye shetani, tabasamu kidogo, wali na mandondo huo.
Bismillah.
Hilo imekuwaje? Mbona hawajawahi kunipinga? Au wamempinga nyoka kula tunda? Sawa shetani, rudi kwa mara nyingine, rudi, ondoka na wafuasi wako hawa.
We shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba.
Bwana kaka Kisofa. Afadhali nimekuona kaka Kisofa. Jamani, kwa jinsi tunavyoifahamu familia yenu nyinyi ni watu wa dini sana. Lakini kwenye familia yenu kwa nini kuna mtu anamkosea mama yenu? Kaka yako anamkosea sana na anafanya vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza mazingira ya nyinyi wote mkaonekana wapuuzi, msiokuwa na maana katika maisha.
Hebu taratibu bwana. Punguza mwendo, mimi nataka niruke kwenye tuta hapo. Sawa? Amefanyaje huyo kaka mpaka kamuingiza na mama huko katika mambo ya uchamungu? Imekuwaje kuwaje? Kaka yangu afanya kosa lipi kubwa?
Mimi bwana juzi nilienda kwa kina Rozi. Nilikuwa na mambo yangu. Lakini nilipofika pale nimemkuta kaka yako alichokifanya. Unakimbilia wapi? Tayari umeshaonekana kila kitu kinaendelea hapa kwenye dunia hii tu tumeshaona, tunajua. Unachokimbilia ni wapi sasa ndugu yangu? Wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani wote ndugu yangu nakushangaa sana. Yaani unanifanyia vitu ambavyo kwa kweli hata mimi mwenyewe nikifikiria kwenye maisha naona kabisa vijana sisi tunapotea katika maisha kawaida. Mimi mwenzako nimeona kila kitu. Kila kitu nimekiona kwa macho yangu. Huwezi kunidanganya. Nimefika pale, nimeona wenyewe mmekaa. Kwanza picha ilivyoanzia kibarazani kaje tu wale pale wanachokiendelea pale ni mambo ya huzunifu. Eti unamwambia mwanamke kwamba oh sijui na nini na shilingi 20,000 wenyewe mnajifanya na mwanamke naye eti anajifanya kukataa 20,000 wakati kaona kasa pale sinamjua mimi jinsi alivyo. Mmetoka zenu hapo mmeingia zenu ndani wenyewe. Nikazunguka hata kuja kuchungulia. Baba, kwanza wewe kimoja chali. Maana nimesikia mtoto analalamika kabisa ndani. Eti tunaendelea au vipi? Ndugu yangu. Mwezi mtukufu wote wa Ramadhani umetoka kuzini.
Na umesikia hilo? Sasa nisikilize nikwambie Mlopwa. Na kujua chanzo cha kupewa jina la Mlopwa kwa sababu ulikuwa unalopoka. Ukaanza kuambia wewe Mlopwa lopwa wewe, Mlopwa lopwa, likakaa hilo Mlopwa. Sasa usio kalopoka katika hili. Ukisema oh bwana mkubwa jua kali mchana saa 7. Kala nyama. Na mimi hapo nitawaambia wauni, hoya naye mwenyewe alionekana kwa Rozi. Na kwa Rozi kunauzwa nyama hata mchana kwa upe mwezi wa Ramadhani. Sasa yeye alifuata kitu gani? Nitasema hoya Mlopwa naye alikwenda kufuata mseleleko. Najua wewe huwezi kuwa na 20,000 kamie. Inawezekana ukuja na 10,000 yako je kuomba heli. Huyu naweza ukimuomba omba huyu anaonaga huruma. Saa nyingine umekuja kumuomba una tembo wewe, unataka kumuomba mimi na 10,000 ndio.
Kusemeza ukweli, sisi vijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kulivumilia jambo kuongea uongo si kweli. Jambo linapohitajika usema ukweli, lazima useme kwa mujibu wa vitabu vya dini vya msahafu. Sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe unajiona ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wengine ni watoto wa makafiri, si ndio? Nakuuliza, unajiona wewe ndo mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wengine watoto wa makafiri? Inawezekana vipi unashindwa kunielewa mimi kijana mwenzio? Hili jambo la aibu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Mimi mtoto wa kafiri? Mimi limenitoka tu hili. Umeelewa? Hata gari yenyewe inapoisha mafuta inatakiwa kupelekwa sheli kwa sababu ya mafuta yafanyaje? Nakuuliza yafanyaje? Yaweze kukaa kwenye gari na gari iweze kwenda. Ndo mie leo tu. Lakini siwezi kurudia tena ujinga huu. Sasa ole wako umwambie mtu, nitakuonyesha. Naenda kumtafuta mtu mmoja anaitwa Mandoza, unamjua? Kuna mmoja anaitwa Niza, unamjua? Afu na mimi mwenyewe nacheza na viwembe na audience zangu za Soweto. Sasa wewe ongea kauli kwa mtu yoyote yule, wewe Chumvi hajafunga kazini mchana, viwembe vya uso vinakuhusu Topaz.
Jamani, huyu kakangu ana matatizo gani huyu? Ha? Kafanya dhambi ya zinaa mwezi wa Ramadhani huu, unakwenda kufanya mapenzi kweli? Alafu bado unanidhalilisha kimoja chali kaka yangu jamani, chumvi mambo. Huyu pepo haioni. Kimoja chali pepo haioni. Jibu nalo. Sema dadangu na alama mapema. Jana si umeshiba uji wa muhogo, basi nikakuta ushalala, nimekukuta upo kimya unakoroma, nikasema ngoja nikuache upumzike. Anyway, achana nayo. Tumeacha. Jibu lako liko hivi. Yule bwana nimekutana naye. Sawa. Na nimejielezea na nimeongea naye kuhusu wewe, nimemueleza, nimeomba msamaha, lakini kanikatalia kata kata mbele za watu mpaka nimepiga na magoti. Akanambia hapana, mimi ndo nimeshaamua, sasa haiwezekani. Nikamwambia wewe nani wewe? Kwa sababu ya mwili au kwa sababu unaenda Kongo, Rwanda, Malawi, Kinshasa? Yule kumbe ni tani boy yule, asikuchanganya akili. Kwa hiyo tulia dadangu, wewe mbona mzuri, beautiful. Twiga yule hewani mwembamba katika nyika unaonekana wewe na shingo yako tu unanepa nepa. Unachoogopa nini? Unachojidharau nini? We tulia dada yangu, relax. Don't worry, utakuja utampata mvuvi, atatoka anatuletea kitu ngisi hapa, mata italeta sisi dagaa dagaa, na usiwaze sana, achana na habari hizo.
Lakini kaka, shida ni kaka Chumvi. Wewe mwenyewe unamfahamu kabisa mdomo wake. Wewe unafikiri mimi nikiendelea kukaa hapa sitakuwa ananisema siku nzima?
Chumvi nani? Huyo kaka yako nani? Wewe akusema umejikojolea? Nisikize nikwambie na nielewe vizuri. Ye mwenyewe ana madhaifu yake, ye mwenyewe ana makosa yake. Si unaona hata mimi ananielemea makosa kibao. Mara ananiambia nimeweka si kondomu, mara sasa ananiambia si nimemwekea mchanga katika mfuko. Maneno kibao yaishiishi. Yeye amezini na Rozi mwezi huu wa Ramadhani. Kama ulivyozini na mtu, naye kazini na Rozi mwezi huu hapa. Na akatoa 20,000, laki moja chali kaka yako hana uwezo, hana upeo. Nani kuchana hiyo? Kwa hiyo asikutishe, ala asiku mind mind. Kwanza yupo?
Hayupo, ametoka.
Nilikuwa nataka nimwoshe moto wa kifuu. Unajua moto wa kifuu kama fyu, unakuvuza hapo hapo na kuwasha.
Vipi mbona nasikia zogo mikelele asubuhi asubuhi vipi?
Ehe, mama hakuna zogo. Huyu mwanao pendo unaifanyao unampenda ana majanga yake. Sasa ni hivi, mwanao amezini mwezi mtukufu wa Ramadhani juzi kwa mkia jana.
Koma wewe tena ushike adabu yako kabisa. Mimi mwanangu anafunga na anaswali swala tano. Kwa kuwa umemwekea juzi kondom kwenye suruali, kwa hiyo leo unaamua mtungie maneno mengine, si ndio? Nisikilize wewe, uwe ujinga wako sitaki kusikia tena, iwe mwanzo na mwisho. Naona wewe na mwenzako mmekaa mnaunga vibunge vyenu ili mharibie mwanangu somo yake. Sasa sipendi hilo bunge lenu, naomba life leo hii.
Mama, kama mwanao anafunga tumtafutie kufuli sasa hivi la Mjerumani tumfunge pa funguo kae na wewe labda ndo atafunga. Lakini vivi afungi. Na kama mnabisha mimi nikamwite Rozi.
Nenda kamwite Rozi aje hapa. Aje athibitishe hili jambo. Na endapo atathibitisha mwanangu kafanya, mtachagua moja kati ya mawili. Nikae mimi humu ndani au nyinyi muondoke.
Na wewe mama mwite shehe. Mwite shehe aje na ubani, aje na nani hapa na msafu, kama mtu akikataa hapa awe chizi.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Hii niona ngomba mnakufuru kama hivi. Oya, yapo jao wanangu siwafichi. Yaani mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu nyinyi mnaongozana hapa mjaoana afu sio wana ndoa ujue nyie. Oya, yapo jao wanangu. Afu mwanangu wewe nakujua vizuri ujue unajifanyaga bwashe, unajifanyaga shehe, unajifanyaga ustazi, bange uvuti, sigara uvuti, pombe unywi. Afu kumbe unawala chini chini, si ndio maana yake? Oya wanangu, yapo fezea. Afu na wewe babako si mama msikiti kule Ikwilile. Afu nafanya ushenzi kwenye mwezi wa Ramadhani kama hivi. Oa, siwafichi wanangu, fungeni waniga.
Nisikize brother, nikwambie. Sisi hapo unapotuona hapa tunaijua dini. Na wewe hapo ulipo haujapata nafasi ya kujifunza. Watu wanapokuwa wamefunga kama hivi, haina maana kwamba siongozane Waislamu. Sio, unanielewa?
Sio kweli. Yapo sio kweli maniga. Nyie haiwezekani mtoke huko kote mjatongozana. Nyie mtoka guest.
Na mnaona mna majanaba nyie, kaogeni afu nendeni msikitini mkaswali. Acheni ushenzi mwezi wa Ramadhani wazee.
Nashukuru sana kakaangu kwa kuniongelea maneno ya kashfa na kunidhihaki. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani mtukufu mimi nimekusamehe. Ila nakuombea kwa Mungu upate mwalimu bora atakaye kufundisha dini.
Oh yeah. Hawa waongo hawa. Maza Fanta. Watakuwa toka kuzagamuana hawa. Jinsi ninavyomjua huyu jamaa huyu. Bisho bisho kumbe machino.
We, dadako yupo?
Hiyo ndo salamu au?
Salamu? Unataka salamu gani usalimiwe wewe? Yaani kuja mjini sasa hivi tayari unashaanza na salamu? Nimekuuliza dadako yupo, nikunijibu yupo ama hayupo?
Hayupo, ameenda Kariakoo.
Na usinifokee. Kariakoo anarudi saa ngapi?
Sijajua muda atakaorudi.
Sasa nisaidie namba yake.
Namba yake mimi nikataza kutoa. Na anafoka kweli nikitoa namba yake. Mimi sikupi namba.
Kama hataki hiyo namba isitoke ni kwa hao hao, sio mimi. Mimi shemeji yake na tuna mipango mingi. Nige namba yake wewe bana wewe. Hey. Wewe mtu wenyewe umekuja na nani hapa na msaada wa malifti ya nani afu unataka tuletea habari za mjini hapa? Nyinyi mngekuwa wastaarabu sana, mnaojua jua mambo ya dini dini, si kutoka kutoa namba, hamtaki kutoa toa, msije kumleta hata wanaume hapa. Kila siku kitanda kinalaliwa laliwa na watu tofauti tofauti hapa. Mnataka mjitie mitandio mikubwa kama Waislamu kweli. Ala.
Adhini asidhini atajua mwenyewe. Mimi ninachojua nafunga mwezi wa Ramadhani vizuri.
Ndio hivyo shoga yangu. Mwenzio nishaachika. Wewe unajua kabisa mwanaume mwenyewe kazi zake ni mbali, eh? Lazima nijiongeze. Ah, haya poa, nitakupigia baadaye. Ah, hii dunia ina siri jamani. Yaani kumbe mimi na wewe baba mmoja mama mmoja eh?
Ah, binamu. Ebu acha kujisaulisha bwana. Wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Ushanielewa? Hatuwezi kuwa baba moja mama mmoja. Ah, Bachale Kunde nishashtuka. Unataka kukwepa from Sobibo, unataka kuskepu. Mimi ni binamu yako. Wewe huwezi kuskepu. Ushaachika. Ushanielewa? Tena umeachika kwa kufumaniwa. Atakaye kustiri ni binamu yako. Na ndio mie, usinikwepe, nitakuja kukuoa. Maana yake hakuna mwanamume atakayekuja kukuoa kwa aibu iliyotembea hapa katika huu mtaa. Jamani, jua kali. Unauza nyama. Ai! Astaghfirullah alazim. Lakini Mungu atakusamehe. Umeelewa? Usikwepe. Mimi ndo nitakayekuja kukuoa. Umeelewa eh?
Eh, sasa hapo hapo kwenye kunioa. Unaonaje kama muoa Rozi?
Rozi? Rozi ndo nani?
Habari zako zote tunazo na sio mimi tu, hadi shangazi. Umezini na Rozi mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aji, aji. Wewe gamwe, buri. Kwa hivyo nisingizia. Mie nimezini na Rozi mie?
Ndio.
Mie nimezini mimi.
Ndio. Umezini na Rozi tena ndani ya huu mwezi wa Ramadhani.
We mama, we mama, we. We mama, muogope Mungu mama. Ya Allah. Mie nafunga kwa sababu ya kuipata pepo yako ya Firdausi. Nimeanza kuswali, nishajifunza kuswali kwa ndoboa pale. Nipate pepo yako ya Firdausi nije kula mara ya kuchemsha huko mie. Lakini leo hii nasingiziwa mie. Nimezini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya Allah, wewe ndio mwenye jibu. Wewe ndio kumfungua mama kumwambia uongo wamemzushia. Bado wewe.
Shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba. Hata umwezi Ramadhani shetani kichwani anatupanda. Shetani kaleta migogoro, shetani si anatupanga. Uwe atatukataa kesho likilia parapanda. Yale mabaya uloyafanya kwa miezi 11 yarekebishe, yasawazishe kwa huu mwezi mmoja. Na ule uzinzi uloufanya kwa miezi 11 Yarekebishe yasawazishe kwa huu mwezi mmoja. Ya Rabbi tunusuru waja wako, tuishinde vita ya shetani tuione pepo. Ya Rabbi, Ya Rabbi tunusuru waja wako, Ya Rabbi Mola, tuishinde vita ya shetani tuione pepo.